Sasa mwaiona hondo mwafunga milango.
Yaani hapo unatakiwa unisaidie mimi. Mama, mimi tayari nimeshakusaidia wewe.
Mimi nikwambie bwana chifu, wewe chifu nani?
Na Chief Manda.
Chifu Manda, hili jambo mimi nitaleta asante baada ya kuwa limekaa vizuri. Sasa hivi hapa tutaongea unajua na nyinyi wenzetu waganga watu wa kuongea sana. Sasa acha nikafanye, likikaa vizuri, mimi vyote nilivyoahidi vinakwenda, ni swala la utekelezaji.
Na ndo maana sijakuchaji.
Hapo sasa, hapo ndo palipo nifanya niamini kwamba wewe Chifu Manda ni mganga kweli.
Najiamini. Basi nenda. Lakini kumbuka tusije laumiana bwana.
Imeisha hiyo.
Sawa.
Imeisha hiyo Chifu Manda.
Sawa. Sawa. Mlango wako huu.
Imeisha hiyo baba.
Karibu muda wote.
Haya moka nchanganya nikajua mlango wangu umeuweka kwako.
Hapana.
Yani muda wote nije.
Wakati wowote.
Haya, hamna shida baba.
Sawa. Hakikisha bwana.
Haya baba. Yaani mganga huyu hataki kuku, hataki chochote, hataki hata samaki. Basi huyu mganga kweli.
Maana nakwambia asubuhi yeye anywa, mchana anywa, jioni anywa, muda wa kulala hana, muda wa kula hana. Juzi hapa mimi nilipigiwa simu bwana, nikamwambia bwana mdogo wako huku tayari. Tayari nini? Nasikia bwana mapema mtu kama yule wa zamani yule Asumani akishalewa lewa na ile nyimbo sijui nani alitunga, maskini ya Mungu ile nyimbo maka imbiwa huyu anashindwa kujielewa lewa kweli, naye alikuwa talila lila lila lila. Sasa wanarudisha maskani huyu, wanamwangalia wakaona lile chupi limetuna, wakajua kabeba hela, kumbe wallahi tayari ashachafua mazingira hali ya hewa, hajinyea hasalani.
Kaka msikiliza basi. Kaka unaongea sana bana. Haya, sisi tunatusema vibaya lakini sisi ndo ndugu zako.
Anajua ndugu zangu, lakini huyu alilofanya la mwisho, huyu kweli wa kulewa kufika katikati ya mtalo hivi sehemu, afu akuta sehemu amekaa vijana wacheza draft, atumbukia kwenye mtalo. Eti atanguliza kichwa na miguu yote kwa pamoja, afu akaa hivi. Hivi akaa hii sehemu ya mgongo hii kushuka huku kote kwa juu. Huku kwa ndani na huku kwa akaa juu hivi mpaka mbwa aje pale asaka, huyu mnyama gani mbona ana vichwa viwili? Sasa wewe uliulize vichwa kama vyaonekana, nguo iliko salama kweli hapo? Nguo salama kijana huyu? Au ndo wale nani walioimbwa zamani wale?
Sasa hayo mambo si ni maisha yake mwenyewe kayachagua, unaona? Hayo ni maisha yake mwenyewe kajichagulia, muache aishi anavyotaka yeye, anavyotaka yeye, unaona? Lakini mwisho wa siku hicho hayo maisha yake hayabadilishi kwamba wewe ni kaka yetu na tunakuheshimu, unaona?
Sahihi.
Yaani sio kwamba tulikaa kimya kwamba tulijisahau. Sisi tulikuwa tunajichanga, kila mtu kakusanya kiasi chake tukuletee kwa ajili ya harusi yako wewe.
Mliko mnajichanga nini?
Sasa unaongea sana. Mimi hapa nina
Tatizo lawama zake ndo anachofanya sisi kwake hatufiki.
Hebu kwanza jaribuni kuongea basi vitu vilivyonyoka. Mlikuwa mnajichanga nini hapo?
kila mtu kakusanya kiasi. Mimi hapa nimekusanya 200,000, huyu hapa kakusanya 200,000, mdogo wetu hapa ana 100,000. Unaona? Hau mguu tulikuwa tunakuja kwako kukuletea hiyo hela.
Sasa nini haya masuala mengine? Unajua tukikaa barabarani hivi sisi ni ndugu.
Ah, unacheka.
Lazima tu alama sio hela.
Ushasikia hela tayari.
Ngoja niwaambie, wala sio hela. Wewe mdogo wangu, mimi nilivyosikia bwana jina la Beka. Beka yenyewe nasikia ile sio Bakale aitwa Beka, yani kama vile Vitozi Nyangema hivi sasa aitwa Tupac yale.
Subiri, subiri. Wewe hapo ushatuvuruga na nyumbani hatufiki. Tunaishia hapa hapa, ngoja kutumia lako sasa hivi.
Msifanze hivyo.
Hela ipo kwenye simu. Na kutumia hapa hapa afu sisi tunarudi tunaondoka zetu.
Msifanze hivyo bwana, twendeni pale.
Bora umtumie, si tugeuze tusifike hata kwake.
Kwa sababu
Ujue nani Maamudu juzi amenitumia nani utende. Nimetoka kule tende na imetoka kule kwenyewe Bujwala kule kule kule.
sikia, nikutumia kwa namba gani?
Namba yangu si unayo wewe? Kwani nimebadilisha?
Sasa ninazo mbili.
Wewe yoyote kati ya hizo yapokea. Mimi sina deni bwana. Mimi sina deni.
Ushachanga. Kusikia hela ushachangamka.
Kwani zote mmekusanya pamoja nyinyi? Zote zipo humo.
Wewe subiri.
Zote ziko pamoja.
Wewe ujue bwana, yani taarifa zako nimepewa vizuri kabisa. Yaani siku hizi unaweza kujishughulisha. Na siku hizi wewe ndo kijumbe kule kwenu kule. Kwa hiyo hela zote za michezo wapokea wewe mdogo wangu. Hakuwa huyu. Huyu hakuwa kabisa. Zamani leo alikuwa kidogo hawezaki kusumbuka. Kila siku utamsikia kaka, sijui vina kaka, siku hizi yeye huyu ndiye anisaidia mimi huyu. Huyu anisaidia. Sasa nyie mshirikiane. Nyie mwa ndugu mpendane hivyo hivyo na mimi muendelee kunipenda. Pale ndugu yenu mkija pale nyumbani pale kama leo hivi mwaja, mwakutana pale na chai, gahawa mwaweza kupata vizuri kabisa. Sikia mlio kitu kimevibrate.
Unapenda, si ndio?
Ndio ya kwake.
Na anacheka siwezi kupata hela zetu.
Safi. Safi ndugu zangu. Ehe, hapa hivi safari ilikuwa ya wapi nyie?
Ha?
Twendeni nyumbani wote kwa pamoja angalau tukakaa leo ndugu zangu.
Sisi tunageuza tunarudi tena.
Hakuna anayefika nyumbani kwako.
Eh? Basi kama hivyo kwa sababu na mie naye jamani mguu huu ulikopo enda zangu barabarani huko kwenda kutafuta chochote kitu angalau kutafuta riziki. Lakini mambo yashaingia hapa sasa mimi huko sasa naenda kufanza nini huko? Bora nirudi zangu nyumbani sasa hivi nikakae mguu pigwa na upepo tu hivi.
Hela hiyo. Hela ya harusi yako hiyo. Naweza kwako tunazo sana. Uache kukopa ufanye kazi. He?
Kwa umepata nafasi sasa hivi.
Nafasi gani? Sina kuambia ukweli, we mwanaume.
Subiri hapo.
Nasubiri.
Kama ndio hivyo narudisha mwamala wewe. Mtoto wewe uninange mimi.
Rudisha.
Rudisha.
Wewe kuninanga mimi.
Mwacha rudishe. Mwacha rudishe.
Narudisha wallahi narudisha.
Wewe unaweza kurudisha hela?
Narudisha.
Arudisha.
Namba ya asili sijui nimesahau sijui. Ngoja nendeni bwana.
Wewe una jeuri ya kurudisha hela wewe.
Jeuli ninayo, ngoja nikumbuke namba ya asili.
Tushampa mzigo wake.
Toka hapa.
Tuondokeni zetu.
Nirudishe hapa. Ndio kurudia hela inarudishwa.
Mwanakondo. Mwanakondo ila Jamal.
Niambie mweupe.
Kumbe na jina langu nalikumbuka kabisa.
Sasa nakusahauje wakati we classmate wangu?
Hey. Sasa pale tunakaa tunaongea na mwenye nyumba, yani umejikausha. Kuna sura fulani nakuletea hivi ya shule, yani angalau hata unikumbuke, ni kimya umeminya.
Wewe unajua kabisa pale umesikia natambulishwa kuwa ni mtarajiwa. Aya, na analeta mbwembwe gani sasa?
Kweli, lakini heshima huwezi kuonyesha hivyo vitu kama najua na watu ovyo.
Ndio.
Sasa mimi nikawa natafutaga angalau siku tupate kuzungumza. Maana nikitokeza hivi naona tu umeingia ndani, umetoka, mnasindikizana. Sasa sura yako ilikuwa ionyeshi kabisa kama unanikumbuka. Mimi nikiangalia sema yule si Mwanakondo mwambao yule.
Ndo mimi. What?
Sema sasa hivi umekuwa. Watu wanabadilika. Maana kipindi kile uko kama kisilimu chembamba. Afu kikali kizuri mwenye unajitaga Jennifer Lopez. Nikasema hichi kitoto kizuri hichi nyewe hichi.
Yaani mambo yako uache tu, bila nilijua umri sasa umeenda na mambo yatabadilika. Kama shuleni ulivyokuwa mtundu mtundu, mambo mengi.
Kawaida kawaida. Si unajua lazima uwe icon. Shuleni uwe icon. Popote unapotokea kidogo unakuwa icon. Na sikufichi. Kiukweli kabisa. Zamani wakati vile nakuona na sasa hivi. Sasa hivi tumekuwa mzuri sana.
We.
Mwenye nyumba yule anafaidi. Kwanza cheki unaposuka mtoto fulani wa Kiafrika hivi. Yaani kama hata kuchongeka mtu unachongeka, yani unaweza ukachongeka hivi kisana mchako kikatengenezwa vizuri. Unajua kuna mtu mwingine hawezi kutengenezwa. Lakini wewe unaweza ukachongwa fresh na ukakaa jinsi ulivyokuwa mzuri.
Nimezizoea sifa zako tangu shule.
Sasa hivi mwalimu Kamata yule yupo kule?
Yupo sasa ataenda wapi?
Maana yule mwalimu bwana alikuwa na kodi zake fulani hivi, anavaa miwani alafu ile inakaa inazunguka namna hii. Alafu hizi nywele zikazibana hivi kwa nyuma kama Amitabh Bachchan anapotokea na zile fimbo anapotembea na kiminyato. Unamwona hivi anatoka zake sijui mabanda mengi kule.
Mambo yenu yalikuwa mengi na akiingia lazima ashushe miwani yake hivi.
Alafu yule joto kasababisha jua limekuwa karibu.
We white.
Kwa sababu nyimbo yake kubwa ilikopo jua lile literemke mama ai ai ai.
Yaani wewe bwana wewe. Sema mimi nimefurahi sana. Nimefurahi kwa kuwa umehamia kwenye nyumba ambayo mimi sasa ndo naenda kuwa mtarajiwa.
Me myself and I myself service. Pia nimeenjoy sana kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Nilikuwa nakuona muda mrefu. Sasa hivi unakwenda kuwa mama mwenye nyumba. Hata kodi zile zilikuwa zinakuja kudaiwa namna gani ukija wewe.
Zitapungua pungua. Ah we.
Kidogo lazima utakuwa unaleta ule ujamaa. Au unasemaje mama mwenye nyumba yake?
Uachi. Haki ya Mungu ka.
Yaani nimefurahi yani. Sasa. Tulia. Sisi nimekuja.
Tulia baba. Tulia.
Nimeshatulia.
Wallahi nitakuja kukutia mitama wewe. Wanijua vizuri mimi.
Wao wanajua mimi asili yangu mimi. Mimi nakwambiaje? Walikuwa ukiangalia zamani zile movie zote ambazo Jackie Chan alikuwa akicheza, mimi ndio nilikuwa nafanya stunt mule. Sinione hivi mimi navaa vaa hivi mkajua labda mimi mtu wa kawaida. Mimi kitambo michezo ya hivi. Nitakuja kukubomoa wallahi wewe kukaa na bare ndani kukuchekea usinichukulie barida.
Samahani.
Zamani ya nini hapa?
Sasa
Hakuna zamani wala sasa hivi. Sikiliza, ulikuwa unafanya nini na mke wangu kule? Mpaka namuita mke wangu mchumba wangu kule kichochoroni kule.
ndio maana nimetanguliza samahani Dume la Pwani. Wewe ni baba mwenye nyumba wangu, hujawahi kuniona nimesimama na shemeji hata siku moja, ndio kwanza leo. Yote haya yanatokea kwa sababu ya yule mpangaji mpya.
Yeye yeah, usika nini na wewe ndio nilokukuta kule, nitakupiga vifuti.
Samahani.
Nitakupiga vichwa.
Basi, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Mimi nimekaa naye nazungumza naye shemeji kwa ajili ya kukutetea wewe, mimi niko upande wako. Si unakumbuka tumeongea mimi kuhusiana na yule bwana alikopo jela, yote nimekuelezea.
Waniteteaje sasa pale?
Lakini ukitoa hayo mengine ambayo nimekuelezea, ana vitu vingine vingi vinavyohusiana na wanawake.
Vitu gani hivyo? Mbona sasa ficha ficha? Hebu elezea. Huko jela alikuwa na yule, kwani alikuwa na mke wangu kule?
Yani sio hivyo, yani unajua kuna kitu kingine naweza nikawa nasema sasa kama namuonea yule bwana au naongea vitu sana, sijui yani sijui nipasue, sijui. Lakini acha nizungumze kwa sababu ili usinione mimi mbaya.
Eleza mimi hapa maana tayari hali ya pamba moto hapa pressure.
Yule pale ni mke wako mtarajiwa na wote tunafahamu. Kwa hiyo nimemwita pale nikawa namuelezea, bwana, kuhusiana na yule jamaa pale nyumbani, mpangaji mpya, naomba usikae naye karibu kwa sababu yule bwana ana mambo ya tamaa tamaa. Yaani ukitoa ukabaila wake ana mambo ya tamaa, ana haraka. Na jina lake lingine wanamuita ni sharpshooter sniper. Yaani ni mzee wa tapa kidogo tu, na kama ana ulimbo mwanamke, yani akimuona anampenda yeye mwenyewe na ana haraka. Yaani hata kuku akimuona hivi anakamata, anachinja, anakula.
Yule jamaa.
Ndio yule bwana jinsi alivyo, na ana maradhi ya maambukizi.
Ha?
Kwa sasa asije akachafua ule mji kwa sababu ya kumuona mke wako mtarajiwa, akamchukua, mwisho wa siku ukatupwa solemba, au ndio ikawa babu jinga ina mafikiri mali yako inaliwa. Yule bwana ana mambo mengi.
Kwa yule jamaa ndio yeye atakajifanya yeye gusa unaste.
Nakwambiaje? Yaani yule ndo Gusaunasi, Sharukani ndo yeye, kila kitu ndo yeye.
Ulimbo yeye. Yesu kalia walembo kwa mke wangu mimi.
Kuna tekniki ambazo anazitumia, huwezi angalia. Unakumbuka wakati tunazungumza unataka kunyanyuka kwenda ndani na mke wako mkazungumze, anakuchelewesha, anakwambia anataka kuongea. Jambo muhimu umetutambulisha, unaenda kukaa na mke wako ndani mtarajiwa, mzungumze, yeye tena anakutuliza kwanza. Yaani pale kama na uchawi wake unapita hivi, unamfuata yule mwanamke, wewe unabaki huku tayari unamnasa. Kwa hata kama kuna kitu chochote unashangaa kamaliza.
Hapa baba ataka kuniambia wewe pale ulikopoongea na mchumba wangu kuhusu ulikuwa unampa somo.
Kwa ajili yako wewe.
Wanitetea mimi pale.
Yaani niko upande wako wewe 100%.
Asalala.
Kuna siku yoyote mimi tumekaa siku zote mbona nimempata shemeji naongea naye?
Ndio leo napigwa na bumbuazi na shangaa nasema yawaje tena mweupe mbona wallahi ulikuwa umenichokonoa.
Yaani mimi kama ushauri na saa nimetoa kwa shemeji, kuwa makini. Yule usimzoezoe, usimuone vile na masharafu yako unajua labda Mpemba, yule sio Mpemba, sio nini.
Yule atanijua vizuri.
Hana lolote yule.
Yule atanijua vizuri na wallahi mweupe yule sijui kwa nini siku ya kwanza wakati aje yule ningekuita mapema kabisa. Haya yote asingetokea haya.
Mapema mimi ungenitambulisha, yani ingekuwa rahisi kabisa kila kitu. Wewe tena sasa hivi hata ukitaka mimi ndio ninakulindia nakulindia.
Ulindia nani? Ulindia nani?
Ah, yani shemeji, yani kama likitokea tukio lolote kwa yule bwana lakini.
Hapana, huyo nitalinda mwenyewe, lakini yule jamaa anachokitaka, anachokitafuta wallahi atakipata. Wanakuambiaje?
Sawa.
Ukimwona paka akakubali kulala chali, anza kuomba ruhusa kazini.
Tayari. Yani yuko tayari kwa ajili ya kuchinjwa. Somali wa pili.
Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo mwafunga milango. Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo mwafunga milango. Oh, ubaya, oh mama, oh baba, oh dada.